Wewe kuja pepetea yeye. Pepetea yeye. Bibi yake akupata unafanya hivyo, utafanya namna gani? Atasema namna gani?
Mnafanya nini kwanza? Ni nini inaendelea?
Nini inaendelea hapa?
Mimi naona ama sioni?
Umemfanya nini? Umemfanya? Sasa wacha ni sasa hiyo nataka nionyeshe hiyo mfano, hiyo ni nini, hiyo ni kuonyesha namna gani? Wewe unamsaidia lakini bibi yake akikuja
Unaona ni kama hawezi amini kama ulikuwa unamsaidia.
ni kwa nini hawezi amini na unamsaidia?
Ala.
Atasema
Hata nilikuwa na ameishiwa power.
anaishiwa na nini?
Power, energy imekuishia kwako.
Energy drink. Energy imefanya nini? Inamuishia. Nini kinafanyika kwa sababu ya wivu?
Wivu.
Ni nini kinaongoza ndoa? Nini kinatawala ndoa? No. Eh?
Unajua wivu.
Wachana na upendo kwanza. Kitu kubwa inatawala ndoa ni nini?
Wivu.
Jealous. The main point. Eh? The main nini? Ama the main ni silaha ama ni silaha kubwa kwa nini kwa ndoa? Ni silaha kubwa ama ni msingi wa ndoa? Msingi wa ndoa ni nini? Eh? Sema wivu. Bwana sana. Haleluya. Wivu hata akute tu huyu alikuwa anachagua nini? Maharagwe. Anko amepita hapo akichagua nini? Na namuuliza hii maharagwe ni ya kutoka? Ni ya kutoka? Bibi yake akuja akiuliza maharagwe ni ya kutoka?
Maharagwe gani?
Yaani amembaia maharagwe na mimi hajanibaia.
Eh?
Kwa nini anaguza maharagwe?
Hiyo story, hiyo sio story ya maharagwe.
Yeah?
Wewe umeshai kama kwa ploti kuna ule na wakisi.
Eh, hapo ni ngumu. Kama hakika.
Waluya? Kwanza ploti moja upate tu kuna ule na Waluya na nini? Kwa hiyo siku ishangi kama wamama wajatukana ama wajafanya nini? Wajapiga. Unakuta mama mwingine ako na alama ya meno wapi?
Kwa uso.
Mwingine ako na alama ya kisu wapi? Bwana Yesu sana. Haleluya. Sasa mimi nataka tu nini tujadiliane venye watu venye mnaweza epuka mambo mengi kwenye ploti. Sasa leo tutazungumzia vita vya nini? Vita vya ploti. Bwana sana. Ama vita vya jirani. Neno mzuri ni vita vya jirani. Bwana sana. Na naanzia kwa wamama. Wamama, ukijua mama fulani hayuko, hata kama una chupi, wacha kuomba baba.
Kunatokananga na vitu mingi.
Eh? Wamama wananisikia? Kama baba fulani hayuko, kama mama fulani hayuko, wacha kuomba chumvi kwa baba. Si shida inaanzianga hapo ama si hapo? Inaanzianga hapo ama haianziangi hapo?
Main ya kulambana zaidi ni kuosha choo na kamba. Hapo mnalambana.
Unasikia? Ya pili ni gani? Kama wewe mzee, bibi yako ako wapi? Ama kama wewe mzee, bwana ya huyu mama hayuko, wacha kwenda kugonga kuomba kiberi. Ama ianziange hapo? Inaanzianga? Ingine ya pili, kama umeoa anko, kama umeoa wapi ile ndugu yako yako wapi?
Yes. Omoigo.
Nafikiri leo hatujakaa vizuri, nafundisha hatujakaa vizuri. Kujeni. Kama umeoa, kama
Umeoa.
wacha kutembeanga na watu single kwako, wanaume single, unakuja kutembea na yeye kwa bibi yako, anazoea nyumba ya Bachelor unapika kwa nyumba. Wakati unampeleka kwako, bibi yako ampikie, wakati ya huko na yeye yuko around, atafanya namna gani?
Atakuja kupikiwa bado.
Ataenda?
Kupikiwa.
Na baada ya kupikiwa,
Another case. Imeenda.
Tena kuongea.
Kaongewa.
ni kuonge,
Kuongewa. Kaekewa maji ya
si ndio? Sio anaanzanga tu unasema, hey, na huyu na fulani si anakulanga chakula tamu. Si unajua kupika? Unaanzianga hapo unasema na hiyo ingine na hiyo ingine zinampikianga vizuri sana. Kama hiyo inapika vizuri na hiyo ingine je?
na hiyo ingine. Wacha sasa story bam.
Anaanza na che? Si story inaanzianga hapo. Wakianza kucheka, na hiyo ingine unasema ah, na wewe wa, na wewe wa. Na wewe wa. Acha hiyo. Sasa akimgonga hii na yeye afanye nini? Anarusha. Baada ya kurusha mkono nini ingine?
Piro. Piro ina direct.
Sasa ile inaendeanga hapo ni kusema ni jambo gani moja inasemekananga? Moja tu, sema tu. Ni gani? Ah, mimi sita.
Sitaki.
Mimi sita. Lakini anataka.
Anataka.
Si ni kweli? Ah, mimi sita. Wewe nani wacha mimi sita. Baada ya dakika kidogo anataka. Baada ya hivyo wanazoea. Si ni kweli? Kwa hivyo anaingianga tu wakati wote, anajua hata nani akinipata ndani anajua tu mimi wewe ni rafiki ya Bwana sana. Dakika kidogo wakati mtoto anazaliwa anafanana na nani? Na jirani. Na jirani. Unakuta mtoto mama yake, baba yake na mama yake wote ni weusi wa Afrika, lakini mtoto ni mzungu.
Jirani alikuwa ananipita nyuma kila saa.
Ati?
Jirani alikuwa ananipita nyuma kila
Ati jirani alikuwa anapitia nyuma kila wakati.
Anamruka. Anamruka hata miguu pasta.
So unakuta wote ni Waafrika lakini mtoto ni Mchaini. Na ukiambia mzee, hii mtoto inakuwaje nyinyi mnazaa watoto mzungu na nyinyi wote ni weusi? Eh? Na sasa hiyo anko anakasirika. Anko nani?
Mtoto amefanana ango ya brother yangu.
Anasemanga unajua kwa ukoo yetu kuna watu weupe.
Weupe.
Si ni kweli? Kwa ukoo kuna
Weupe.
So ukiona masikio ni ya jirani ya Onyango.
Kichwa.
Sio yango.
Alikuwa ananiruka.
Onyango. Sio yango.
Bwana sana.
Nikifua alikuwa anapita nyuma. Alikuwa ananiruka. Anapita nyuma nikifua.
So kuna hilo jambo, kama umeoa, make sure kwako hapana tembea na wanaume ambao single. Wewe unakujaje kumuonyesha chakula yako na yeye mwenyewe hana chakula? Hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja. Unaweza anko anaweza kuonyesha kwake na kwe anko siku hiyo ingine hajawacha kitu kwa nyumba. Si ni kweli? Sasa ukiingia kwa hiyo nyumba utapigiwa nini? Unaambiwa anko hakuna kitu amfanya nini? Aki huyu mwanaume siku hizi. Mwanaume mimi nashindwa ni nini na huyu mwanaume? Aniwachia nini? Sasa ikwambia hajakuachia kitu, nasema naye anafanya nini?
Chukua 200 uende nyama.
Chukua hii 500 hii. Aki umenipatia 500. Afadhali ningekuwa na mzee kama.
Hata hawajawahi nipea 200. Peana tu
So hiyo ni hatari sana.
Game over.
Na kama wewe umeolewa, zoea kutembea na watu ambao wameolewa. Watu wajaolewa wachana nao.
Wengine walijaribu ndoa zikawashi. Alafu natembea nao. Kidogo ungegombana na mzee, huyu mzee wangu anipeleke vizuri. Anasema, "Ai, unasumbuliwa na wazee. Kwani unasumbuliwa na wazee namna gani? Unangoja nini? Sisi tuko masingo na tuko. Eh? Sisi tuko masingo na tu. Na kwanza mimi nafurahia raia maisha ya usingo sana." Anakudanganya. Ni nani anafurahia maisha? Hebu nikuulize, ni nani anafurahia maisha ya usingo? Inua mkono wako juu. Kuna mtu anafurahia maisha ya usingo? Eh? Kuna mtu anafurahia kuwa single? Danganya. Kunaye? Ni kukuchocha utoke kwa ndoa ya ndani apate nafasi ya kufanya nini? Kwani ni kila mtu anafurahia ukiwa ndani ya ndoa? Si kuna wengine nauliza utaondoka nini hapo wafanye nini? Aingie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si kuna wengine wanaona ukicheza na mzee wako pale ama venye unamtesa anasema huyo mzee ningempata hivi. Ningempata hivi. Niwache vile huyu anafanya nini? Madharau. Lakini ningempata hivi. Venye ningempata hivi, eh? Huyo mzee ningemng'arisha. Huyo mzee ningefanya nini? Ningempatia upendo. Niko ingekuwa na mlamba mpaka miguu. Kile unachezea ndio wengine wanatamaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Leo tunazungumza mambo ya nini? Ya ploti. Ya ploti? Ya jira. Wakati mnagombana, wachereni kuonyesha majirani mnafanya nini? Kwani kila ugomvi inakuwa watu wamekosana? Eh? Wamama. Kila ugomvi inakuwa watu wamekosana? Eh? Ugomvi mwingine ni ya nini? Ya upendo, si ndio? Upendo ugomvi mwingine ni ya nini? Ni upendo. Si ndio? Wengine wanagombana, mimi wewe nini ni unaniguzanga tu hivi na una? Si ni ukweli? Eh? Si unagombania tu mzee anafanyanga namna gani? Anapitianga tu hii? Ni kulamba tu na kufanya nini? Na kuondokea. Lazima wagomba. Sasa ukigombana, alafu mzee ajitahidi, sio upendo inaisha, sio nini ugomvi inaisha. Ama namna gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo jirani wachana, kama mnagombana chungeni manini? Chungeni majirani. Chungeni. Unajua kuna ploti hazina siri, si ndio? Si mnajua kuna ploti hazina? Si mnajua hivyo? Unajua ndio baraka zinaanzianga chini, si ndio? Zinaanzianga wapi? Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa kuimba, masaa ya kuimba ukiwa kwa ploti ambayo iko na kelele, wimbo weka chini. Mnanipata? Wimbo inawekwa wapi? Volume ya? Si kuna watu wanafungulianga mpaka ile full, mpaka majirani wanafanya nini? Wanasikia. Volume inakuwa 5%. Jua kuongea ukiwa kwa nyumba ambayo unajua kwamba haina privacy, ndio? Jaribu kuongea kama bu. Hata afadhali mtu asikie ni kama unanyo kuliko kuachilia nduru yote. Eh baba, eh baba. Daddy, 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 daddy. Wewe, wewe. Mpaka unashindwa hiyo ni nini endelea.
Na wengine mpaka wanasema, "Wewe, wewe, wewe. Mama yo." Mpaka unasikia tu umeamua kuua, umeamua kuua, umeamua.
Nipige tu niue.
Niue tu, niue tu, niue tu, niue tu.
Kwa najua tu utaniua.
Nilikuwa najua tu utafanya nini? Utaniua. Niue tu, ua tu. Niue tu.
Ni uwe tu.
Sasa majirani anajua sasa huko, kujeni msikie. Kuna mtu anafanya nini? Kuna mtu anafanya nini? Majirani kujeni, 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 kujeni.
Baba Joseph.
Unasikia kwa mlango pa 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 pa. We jirani. Jirani. Hapa kwa plot hatutaki watu waua. Na anafungua mlango anamwambia wewe utahama wewe. Kama kuulia bibi yako utoke ukaulia wapi? Tunasema mambo ya majira. Chungeni mambo ya kama wewe ni wa kuimba imba zaidi, ambia Mungu fungua mlango, nipatie ploti ambaye haina kelele, nikiimba ninaimba nainua sauti yangu wapi? Juu, nikiwa na amani na furaha. Tuko pamoja? Watu wa kuimba, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua kila mwanaume anajua bibi yake ni mtu aina gani. Kuna yule lazima aimbe wi eh? Na kuna ule ambaye hata sio kuimba wimbo, unasikia tu ah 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 ah. Unasikia sasa E A A A A A E I O U. Sasa mpaka huko kunakuwa ni kindergarten, kinda.
Alphabet kade.
Kwa hivyo mambo ya nini? Majirani. Mambo ni wangapi hawajalala njaa? Inua mkono wako juu. Kama hujailala njaa, inua mkono wako juu. Kama hujawahi lala njaa, inua mkono wako juu. Inua mkono. Nataka kuona kama hujailala njaa.
Njaa chakula. Kama hujawahi lala.
Njaa ya chakula tu, chakula. Sisemi chakula ingine. Nasema nani hajawahi lala njaa ya tumbo? Hujawahi lala njaa tu hivi kabisa ukalala bila kukula. Hey, pastor, congratulations. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakilala njaa, ploti mzima itafanya nini? We, ni nani anaweza lala njaa na ploti sijue? Watu mtu asijue amelala njaa. Mkono wako juu. Ukweli? Unaweza lala njaa tuna mtu asijue. Na kwa hiyo nyumba mtu asisikie sauti. Mimi hata kwetu sijawahi lala njaa. Hapa nimelala njaa. Aje kesho unio? Kesho unitafutie fe?
Unioni.
Sasa hiyo ya kuyafanya itatoka wapi kama chakula imekosa?
Na kwa walikuwa wanakula msichana wangu.
Ukienda kazi kurudi unapata
Kwao walikuwa nakula mpaka inafanya nini? Inabaki. Bwana asifiwe sana. Katika ndoa kuna kupata na kukosa. Na unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Sana sana wenye wanalala njaa si wale ambao wamekaa kwa ndoa miaka mingi, ni wale ndoa bado mbichi mbichi.
Ashiromwea.
Saa hiyo pengine unanyonyesha mtoto lakini hakuna chakula. Nini huwa inafanyika? Eh?
Unajiulizanga nikae ama ni
Majira hayo inakuwa ni ya kutesti nini? Ndoa.
ndoa.
Ya kutesti kama wewe uliolewa juu ya nini? Ya chakula, ya pesa, unafanya nini? Unaenda. Lakini kama uliolewa kwa sababu ya upendo, unavumilia hata wakati wa njaa, inafikanga mahali unasahau kama ulikuwa unalala nini. Wacha niwaambie kitu kimoja. Wandugu, wakati anaoa anataka kujionyesha yeye ni namba, anaenda anachukua nini? Loan, sema loan. Anafanya harusi kubwa sana, si ndio? Kwa hivyo hata hiyo mwezi ya kwanza hata kukula mnakulaga nyama kuanzia Monday tu. Hata wakati mwingine mnakula kwa hoteli, si ndio? Wakati mwingine mnaenda wapi?
Honeymoon.
Hata wakati mwingine mnatoka mnapanda gari mnaenda kukula mbali na mnalala wapi? Unataka kuonyesha bibi yako venye maisha itakuwa landa. Mnaendelea hivyo, pesa zinafika mahali zinafanya nini?
One year later.
One year later. Hey.
After 3 years.
Ikifika sasa asubuhi, hata sukari yaku, maziwa yaku, mkate yaku,
Kazi hakuna.
Heri ukunywe uji ya mahindi.
Ama nafutwa kazi.
na saa hizo pengine uko na
Mko wawili.
si mko wawili? Mko wawili na mmoja ako ndani ya body. Sasa mwenye ako boarding unajua apiga kelele, anangojea tu, anavumia, mkilala njaa naye anafanya nini? Analala njaa.
Mmoja kwa greenhouse.
Sasa
Wagodi ngawe.
Sasa usiku ndio kama wewe ni mwanaume unaambiwanga maneno yo.
Nakula
Yaani mimi ulinitoa kwetu nyumbani, ukikuja utakuja unitese hivi, ukanitoa kwetu nyumbani, ukijua siku analala njaa, ukikuja kunilalisha njaa hapa, ulinitoa kwetu nyumbani ili
mawe imeisha.
Tafadhali ningekaa kwetu. Umeangalia ukaona kwetu kuna shida sana, unitoe huko ukuje unitese wapi? Hapa. Si wanawake inafikanga majira kama hiyo. Unasema kila
Nauza shamba inaisha.
hata mimi nilikuwa nadhania wewe ni mwanaume wa maana, kumbe bure kabisa. Na mtu akikuangalia huko nje anaona wewe ni mwanaume wa maana sana, lakini wewe ni mtu bure. Anasomewa yote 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 yote, lakini kwa sababu mwanaume hana, otherwise ana nyama.
Nauza shamba.
Mpaka watu wakati mwingine aende ajifunike blanketi ya ajaribu asisiki, unamkuta ndani ya blanketi namwambia wewe mwanaume ni wewe naongelesha, mwanaume ni wewe naongelesha. Una masikio mwanaume? Atafanya nini na hana kitu?
Anauza hata gari, anasema mimi naenda nyumbani.
Si ananyamaza tu.
Mimi naenda nauza.
Sahii kuwa mzuri mtu akule sukuma hizo wiki za kwanza.
Unasikia? So unakuta mtu kama alikuwa na kibodi kidogo anafizili anasili. Sasa niambie wewe umesilimu na kuna kamutu kingine kametomokea wapi? Umeona mtu muslimu na kuna
Aki skeleton.
ile inaitwaje?
Kama ke.
Takaa tu skeleton.
Inaitwangaje? Ako na investment, si ndio? Inaitwanga investment. Ni kaslimu lakini kako na investment. Umeelewa? Muslimu na ako na ya anakanga namna gani? Ni muslimu na ako na investment, anakanga aje? Na kitembea anatembeanga aje? Hata miguu Yesu inua.
Skeleton.
Anatembea na kastaili ni kama mtu anakufa ke?
Hata kujipiga hizi mkono.
Amelala njaa. Kuna kimwanaume hapa hivi hata akimuja akifikiria kurudi kwao anaangalia hiyo inaitwa namna gani? Nimesema inaitwa? Anaangalia investment yako nayo kutoka nayo nyumba. Anaangalia mwili ya kutoka nayo nini? Mpaka anafikiria nikienda nyumbani wataona ni jini imeingia ama ni mimi. Anavumilia, anavumilia shida. Na kuna wengine wanavumilia mpaka mwaka mmoja mpaka mwaka mbili. Kuna wakati ndoa inapitishwa kwa nini?
Napitishwa kwa nini? Kwa mo. Na ndio nakutaka watu wakifika mahali msikie kuachana, ama mwanaume anakuambia muachane, na ukijua venye mlikula shida pamoja venye
Unajua pastor, ni shida ni ile si hata kukwambia kuachana. Umestruggle unakaa skeleton, alafu mahali inaingia unampata mahali na hehe. Sasa hapo kuna problem.
Sasa hapo unaona, sasa hapo kuna kufanyaje, kuna kuaje?
Kizungumkuti.
Unakuwa kizungumkuti mkuti, si ndio? Hapo ndio unajuanga kama ni Mluya, unajua muscles ni iko na kazi ya
Hapo ndio ataelewa kama nakuanga nazo ama si.
Bwana Yesu sana. Haleluya. Lakini hiyo yote inakuwa nini? Mapito ya muda. So katika ile kipindi sio vizuri majirani wajue unayepitia. Bwana Yesu sana. Unajua kuna watu majirani wanapitia magumu, lakini huyo mama ukimuona kila wakati anakaa ni kama anache. Huyo anaitwanga nini? Wife ma? Sio waste material. Mike, wife? Uliza mwenzako, are you a wife material? Wewe ni wife material ama ni waste material?
Wife
Eh? Ati nini? Unasemaje hapo? Eh?
Thomas ananiuliza hiyo.
Anakuuliza?
Mimi namwambia aje?
Oh, Thomas anauliza kama wewe ni wife material. Wow. Msijali, ukiwa kwa darasa kila mtu anasema venye ameambi, si ndio?
Namwambia sawa.
Si unasikianga hata siku hizi watu lugha imebadilika, sio zamani habari zenu, unasikianga habari wasee. Habari? Nyinyi wote ni wasee, wamama wote na vijana ni wasee. Bwana sana. So ni lugha ya sasa hizi. So unapoishi kwako, chunga sana majirani. Majirani ni sumu. Majirani ni nini? Sumu. Na jirani akisikia kitu kinaendelea kwako, atakwambia jirani, kuja hapa nikuulize. Na jirani, nilisikia usiku ukilalamika au lalangi au kulangi chakula. Unataka kusema huyu mwanaume akulishangi? Unamfunulia moyo wake, moyo wako. Kinachofuatia nakwambia namna gani? Nikutafutie mwanaume. Nikutafutie? Nikutafutie? Ama nikuchomoe hapa? Na anakuchomoa wewe saa hizo uko tayari, uko karibu kumaliza mtihani yako ya nini?
Ya KCSE.
Uende ufanye graduation. Sasa ndiye anakuondoa, anakupeleka 01 tena. Uende kwa kimutu kingine kikuanzishe jangwa ambayo ni zi. Ambia mwenzako hakuna ndoa mzuri kushinda nyingine. Hakuna ndoa mzuri kushinda yako. Ndoa yako ndio the best.
Best there is.
Tusimame. Baba, nakushukuru.